A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe roho uliyetulia, rudi kwa Mola wako hali ya kurizika na kumridhisha. Basi ingia katika watumishi wangu na ingia katika pepo yangu. Suratul Fajr aya zake kuanzia 28 hadi 31. Ndugu zanguni, sherehe ya Eid-ul-Fitr inaazimishwa tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal kwa furaha ya kupata baraka za kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhan. Sherehe ya Idi kwa hakika ni dhihirisho la azma, jalali na utukufu wa dini na mila ya Waislamu. Ndiyo maana wanaume kwa wanawake, wadogo kwa wakubwa, wasichana na wavulana, wote wanatakiwa kushiriki katika sherehe hiyo. Hazrat Ummi Atiya radhiyallahu ta'ala anha anasimulia kuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuagizia kwamba sisi sote wakina mama na wakina baba na watoto tutoke kushiriki katika Idi, hata wakike waliopo kwenye siku zao pia walikuwa wanaambiwa kuja kwa ajili ya Idi na dua ila walikuwa hawashiriki katika sala ya Idi. Kulikuwa na agizo nzito kwa ajili ya kushiriki kwenye Idi kwamba kama msichana yeyote hana shuka, yani shuka nzuri au kubwa la kujifunikia, basi aazime kutoka kwa rafiki yake, lakini aende kushiriki katika Idi. Bukhari na Muslim. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alitufundishia adabu na kutupatia miongozo kwa ajili ya kuazimisha sherehe ya Idi. Mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazingatia sana mambo ya usafi. Alikuwa anaoga vizuri, alikuwa anapiga mswaki na kupaka uturi na manukato na kuvaa mavazi mazuri na masafi kama ikiwezekana. Alikuwa anavaa mavazi mapya na kutoa maagizo maalum juu ya kuhudhuria katika sherehe ya Kiislamu. Bwana wetu mpendwa Nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoka na kwenda kushiriki katika siku ya Idul Fitri akiwa amekula tende kadhaa asubuhi kwa idadi ya witri. Witri ni nambari isiyogawanyika kwa mbili. Lakini siku ya Idi ya zabihu alikuwa anafungua kinywa kwa nyama ya zabihu tu. Alikuwa na kawaida yake ya kuenda kupitia njia moja kwa ajili ya Idi na kutumia njia tofauti wakati wa kurudi, ili azma, utukufu na jalali ya sherehe izihirike kwa watu, ili zipatikane nafasi nyingi za furaha na za kukutana na watu, hasa wale waliokuwa wanaishi pembeni mwa njia hizo zote mbili, nao pia wapate baraka za kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na michezo na mashindano ya kimwili pia hufanyika siku ya Idi. Imesimuliwa na Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwamba wakazi wa Uhabeshi walikuwa wanaonesha uhudari wao wa kupiga mishale, umahiri na ustadi wa kutumia panga na kinga na kucheza michezo mbalimbali. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, safari moja nilimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yeye mwenyewe alisema, je, unataka kushuhudia tamasha lao, yani kwenye siku ya Idi? Nilijibu ndiyo. Basi alinisimamisha nyuma yake. Yeye sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapongeza sana wana michezo na uhudari wao. Nilipochoka kusimama kwa muda, basi aliniuliza kuwa, je, imetosha? Nilijibu naam. Ndipo aliniruhusu kwenda nyumbani. Mama waaminio Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasimulia kuwa safari moja mabinti wawili wa Maansar walikuwa wamekaa jirani yangu wakinisikilizisha mashairi yaliyotungwa kuhusu vita vya Boas siku ya Idi. Basi akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulala kitandani akigeuza uso upande. Kisha akaja Hazrat Abubakar radhiallahu ta'ala anhu baadaye kidogo na kunikaripia kwa kusikiliza hawa mabinti na nyimbo zao na kusema, nyimbo tena nyumbani kwa Mtume? Ndipo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Abubakar, kuna siku ya Idi na hii ndiyo siku yetu ya Idi. Kwa hakika kuvaa mavazi mazuri, kula vyakula vipendezavyo na michezo ni njia za kuonesha furaha ya kizahiri, lakini furaha ya kweli na ya uhakika kwa mwaminio ni katika kupata radhi ya Allah mtukufu. Ndiyo maana Waislamu wanasherehekea Idi na kuongeza kusali raka mbili za sala ya Idi juu ya kumtolea shukrani Mola wao aliyewawezesha kufunga saumu ya mwezi wa Ramadhani. Sala ya Eid husaliwa katika kiwanja cha wazi sawa na wasaa, na sala hiyo inasaliwa kabla jua halijaanza kupunguza, ila kwa dharura inaweza kusaliwa misikitini pia. Sala ya Eid inasaliwa kwa jamaa tu, wala haijuzu kusali peke yake. Tunapata kujua kuzipitia hadithi za Nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa anakwenda kwenye mahala pa kusaliwa sala siku ya Idi na kuanza kusali kwanza. Kisha alikuwa anasimama mbele ya watu akimaliza sala na kutoa hutuba kuwa nasihi ili, na masahaba wote walikuwa wanakaa mbele yake kwenye safu zao. Wakina mama pia wanatakiwa kusikiliza hotuba ya Idi, na kama sauti ya imam haifiki kwao moja kwa moja, basi imam anaweza kwenda kwao na kuwahutubia. Hivyo safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa hotuba ya Idi, kisha akaja kwa wakina mama, na Hazrat Bilal radhiallahu ta'ala anhu alikuwa pamoja naye. Basi yeye sallallahu alaihi wasallam aliwatolea nasaha na kuwapa maagizo juu ya kujitolea kwa mali na kujilinda na madhara ya kuongea bure. Basi wakina mama walianza kutoa mapambo yao ya dhahabu waliokuwa wamevaa mikononi, masikioni na shingoni mwao na kuziweka katika shuka lake Bilal radhiallahu ta'ala anhu. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwao. Wakati wa sala ya Idi unaendelea hadi saa 6 ambapo jua linakurubia kufika kichwani, kama vile sala ya Ijumaa. Hakuna azana wala ikama inayotolewa kwa ajili ya sala ya Idi. Muda wa kusali sala ya Idi inatakiwa ipangiliwe kwa kuzingatia urahisi wa kufika kwa watu, na kama kawaida sala ya Eid-ul-Fitri husaliwi kwa kuchelewa kidogo, ama sala ya Eid al-Adha inasaliwa mapema sawa na sunna ya Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Katika rakaa ya kwanza ya sala ya Idi, baada ya kuisha tamka takbira tahrima na kusoma thanaa, imam ananyanyua mikono yake hadi ndewe za masikio mara saba akitamka Allahu Akbar kila mara kwa sauti kubwa na kuteremsha mikono kila mara. Na akisha tamka takbira ya saba anafunga mikono kikawaida na anaendelea na sala. Ama maamuma nao pia wanainua mikono kila mara hadi ndewe za masikio na kutamka takbira, lakini si kwa sauti kubwa, bali kimoyo moyo, na kushusha mikono kila mara ikininginia chini. Katika raka ya pili ziko takbira tano zinazotamkwa kabla ya kusoma Suratul Fatiha. Imam na maamuma wote wanainua mikono mara tano hadi ndewe za masikio na kuteremsha mikono kila mara ikininginia ubavuni. Lakini mara ya tano baada ya kutamka takbira mikono inafungwa kama kawaida. Katika raka ya kwanza ya sala ya Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma sura Al-Qaf wal Qur'anil Majid baada ya Suratul Fatiha, na katika raka ya pili alikuwa anasoma Suratul Qamar baada ya sura Al-Fatiha, na muda mwingine alikuwa anasoma Suratul Ala katika raka ya kwanza na Suratul Ghashia katika raka ya pili. Baada ya kuongoza sala ya Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama mbele ya watu na kuwatolea mawaidha na nasaha. Kulikuwa hakuna mimbari pale alipokuwa anakaa juu ya na kutoa hotuba, wala ilikuwa haiwezekani kuleta kule katika uwanja wa Idi mimbari wa misikitini, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama ardhini na kutoa hotuba. Kama kuna riwaya nyingine inasema safari moja aliegemea mabegani mwa Bilal, yani aliweka mkono wake juu ya bega la Bilal na alitoa hotuba katika hali hiyo. Kama sala ya Eid-ul-Fitri haikuweza kusaliwa siku ya kwanza, basi inaweza kusaliwa siku ya pili. Ama sala ya Eidul Azha inaweza kusaliwa hata siku ya tatu. Siku ya Idi ndiyo siku ya kudhihirisha na kutangaza azma, utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Qurani tukufu inaeleza haya katika maneno yafuatayo kwamba litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, Sura Al-Baqara aya 186. Ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongozeni na ili mpate kumshukuru. Bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema, zayyinu ayadakum bitakbiri, mpambe idi zenu kwa takbira. Kisha alisema akiongeza kwamba zayyinul idaini bitahlili watahmidi wataqdisi, Huliyatul Awliya li Ibn Naim, yani mupambe idi zenu kwa kutamka la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillahi na subhanallah. Inathibitika kuzipitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma takbira siku ya Idi toka asubuhi hadi kufika mahala pa kusalia Idi. Imesimuliwa na Hazrat Salim bin Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru yawmal fitri min haina yakhruju min baitihi hatta ya'tiya al-musalla. Sunan Dar Qutni. Imam Zuhri rahimahullah alayhi anaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatamka takbira siku ya Eid al-Fitri kuanzia kutokea nyumbani kwake hadi kufikia mahala pa kusaliwa na hadi kumaliza sala ya Idi. Alikuwa anatamka kusoma takbira mara baada ya kumaliza tu sala, yani wakati ule alikuwa anakatisha. Khalifa wetu mpendwa Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu taala binasrihil aziz alitoa maagizo kwa wanatawi wote kwamba inapaswa kutamka takbira siku ya Idul Fitri pia, kwani ni jambo ambalo ni sahihi na linathibitika na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba takbira zilikuwa zinatamkwa siku ya Idul Fitri kuanzia asubuhi hadi kumaliza sala ya Idi. Al-Fazl ya tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2019. Sawa na riwaya moja, Bwana wetu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma maneno yafuatayo ya takbira: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Maneno haya yanapatikana katika Musannaf le Ibn Abi Shaiba, jalada la kwanza, ukurasa 490. Sala ya Idi inaweza kusaliwa hata nyumbani kutokana na ugonjwa wa korona, wala hakuna kikwazo juu yake, bali tunapata mfano wa Hazrat Anas radhiyallahu ta'ala anhu kwamba safari moja yeye alisali sala ya Idi nyumbani kwake pamoja na ahali zake. Al-Baihaqi, Kitabul Idain. Hivyo popote pale kuna marufuku kuingia misikitini kwa ajili ya ugonjwa wa korona, basi watu wanaweza kusali sala ya Idi nyumbani mwao pamoja na ahali zao kwa kuzingatia masharti ya sala ya Idi. Khalifa wetu mpendwa Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu taala binasrihil aziz alitoa maagizo kwamba watu wenye vikwazo vya sherehe, watu ambao wana vikwazo vya nchi kutokana na ugonjwa huu wa korona, wasali nyumbani mwao sala ya Idi. Al-Fazl ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Ndugu zanguni, sawa na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislam, kitendo ambacho kinadumu kinampendezesha zaidi Mwenyezi Mungu. Mtume wetu mtukufu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kitendo ambacho kinadumu hata kama ni kidogo kinafaa zaidi kuliko kile ni kikubwa, lakini hatimaye mtu anaghafilika. Na alikuwa anasema maadama inkalla wa kafa, yani kitendo ambacho hata kama ni kidogo kinafaa zaidi kuliko kile ni kikubwa. Hazrat Abu Ayyub Ansari radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, anayefunga saumu ya Ramadhan kisha anafunga 6 za Shawali baada ya siku ya Idi ni kama amefunga mwaka mzima. Kwa hakika saumu ya nafli zinakuwa na thawabu kubwa zaidi, kwa sababu mtu anazifunga kwa hiari yake ili apate ridha ya Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa dini yetu inatufundishia kwamba kila wema unalipwa thawabu yake mara 10 kwa uchache, hivyo saumu 30 za Ramadhan na 6 za Shawal zinakuwa 36, na 36 mara 10 zinakuwa 360, ambazo ni sawa sawa na idadi ya siku za mwaka mzima. Amri ya kufunga saumu 6 za Shawal inaeleza hikima ya kuendeleza mbele wema wa kufunga saumu, na kuna somo ndani yake kwamba ibada za Ramadhan zisiishie kwa mwezi mmoja tu, bali ziwe za kudumu siku zote na ziendelee mwaka mzima. Kwa yakini, yeyote anayepata baraka hii ya Ramadhani na kuendeleza mbele ibada za Ramadhan, basi anakuwa katika Ramadhan maisha mzima na kupata baraka za mwezi wa Ramadhani ndani ya maisha yake yote. Ndiyo maana Bwana wetu mpendwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliagiza kwa ajili ya kufunga saumu 3 kila mwezi na kusema kwamba Yeyote anayefunga saumu tatu kila mwezi ni kama anafunga mwaka mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuagiza Hazrat Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu juu ya kufunga saumu tatu kila mwezi. Hali kadhalika Hazrat Abu Zar radhiyallahu ta'ala anhu anasimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniagizia kuwa, ewe Abu Zar, ukitaka kufunga siku tatu kila mwezi, basi ufunge siku za tashrik, yani tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi. Jame Tirmizi. Qatada bin Milhan radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniamuru kwamba tufunge saumu siku za mwezi ngaavu, yani 13, 14 na 15. Abu Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anafunga saumu katika siku zingine pia zaidi ya siku hizo tatu kila mwezi, jinsi alivyoeleza Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ya kufunga saumu kila Jumatatu na Alhamisi. Hivyo Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na amri ya kufunga saumu siku ya Jumatatu na Alhamisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe juu ya kufuata barabara mfano mwema na bora zaidi wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, kisha aendelee kutumiminia baraka zake kila siku na tuweze kusikiliza sauti hii tamu yenye ladha na faraja wakati tupo hai, kwamba ewe roho uliyepata kutulia, rejea kwa Mola wako, ingia katika watumishi wangu na ingia katika pepo yangu. Amin. Allahumma amin.